Unajua ni cha kushangaza sana. Nimeenda kule kwenye kituo cha uandikishaji wa daftari la kupiga kura la kudumu, maana kwamba nimefika pale, cha ajabu nimekuta wale mawakala na karani wao na hamna mtu mwingine amekaa. Hivi unaweza kujiuliza ni sababu ya nini ambayo imefanya?
Kwa majina anaitwa Jonathan Imani. Katika hilo la uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwenye daftari la kudumu, pia kuna changamoto ambayo unaweza kuichukulia kawaida sana, ila hiyo ni moja ya changamoto. Hii leo ni siku ya kazi, kwa watu wengi watakuwa hapo kazini, labda ukifika Jumamosi tutakuwa tushaona hatima ya hiyo situation.
Nimejaribu kuongea baadhi ya watu, nimepita pita. Unajua mimi ni kidogo napenda sana kuhamasisha watu kwenye jambo fulani ambalo linajenga, yani jambo ambalo linaleta manufaa katika jamii. Ni mtu ambao kidogo wa kushawishi watu walifanya. Nimepita sehemu nimekuta wadada wawili, nikamwambia mbona mwendi kujiandikisha? Walichokisema hatujui, kwani hamna taarifa? Hatuna taarifa. Kwani wajumbe wenu hajawaambia? Hatujui kwanza ni wapi na lini leo, hatujui. Lakini mmoja akasema kwamba hata kama ningekuwa najua mimi singeenda. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza akasema tunaenda kujiandikisha, tunapiga kura, lakini sasa tunaowachagua sisi hawapiti. Kwa wanapita akina nani? Ah, sasa sisi ni mfano, sisi ni Chadema, tunachagua wana Chadema hawapiti, na kwamba wao tunasikia kauli ambayo inasemwa kwamba yani Chadema awapita hajapita ni nje, CCM awe ameshinda hajashinda ni ushindi, ni ushindi tu. Kwa sasa nikatafakari, kumbe ndio maana hamwendi kujiandikisha. Ni hilo tu. Kwanza wanasema ni chama cha Wachaga. Chadema ni chama cha Wachaga, wakiingia madarakani itawatesa.